Na hapa kijijini kituo cha afya kipo mbali, inakuwaje?
Ni kweli unachokisema, na ukizingatia hata usafiri hapa kijijini sasa hamna. Ila navyofanya kitu kimoja, sawa? Nenda kule kilabuni kule bondeni kule, nenda kamwangalie mume wake, kama utamkuta haraka sana njoo naye.
Sawa, hamna shida.
Akishakuja yeye hapa tutajua nini tutakachokifanya.
Sawa.
Sasa mke wangu, fanya kitu kimoja, wewe kaa ndani hapo, kaa naye ndani hapo ili uweze kumwangalia, maana lolote linaweza likatokea. Sasa akiwa peke yake itakuwa sio vizuri.
Sawa, mume wangu, ngoja nini kamwangalie. Ila mjitahidi Haya.
Haina shida.
Mume wangu.
Ndio mke wangu.
Shemeji.
Na.
Nashukuru Mungu mkeo kajifungua mtoto wa kike.
Asante sana. Eh.
Lakini kwa bahati mbaya Jasmini hatupo naye tena.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tukampenda zaidi.
Karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana bwana Mikengesi.
Asante sana shemeji.
Mtoto ndio kama huyu kalala. Kwa hiyo karibuni sana.
Sisi bwana tumekuja hapa tukiwa kama wanakijiji wenzako, kwa kuwa ni muda mrefu tangu umetokea msiba wa mke wako, tukaona hatuna budi kuja kukutembelea hapa ili kukupa faraja kidogo, kwa sababu unajua ni muda mrefu sana. Sasa ili ujisikie kwamba uko pamoja na wanakijiji wenzako, ni vizuri tukiwa karibu pamoja na wewe kwa kipindi hichi kigumu. Lakini ukiachana na hilo, mimi nimekuja na wazo, ushauri niliokuja nao ndugu yangu bwana Mikengesi, huyu mtoto anahitaji malezi sasa hivi, na malezi ya mtoto ni ya baba na mama. Mama yake ameshatangulia mbele yake, uliyebakia ni wewe. Wewe ndio baba na wewe ndio mama. Hivyo basi mahitaji yote ya mtoto ni yako chini yako. Sasa cha msingi mimi ushauri wangu sasa hivi unatakiwa utafute mke. Tafuta mke uoe ili usaidiane naye malezi na ujue ya huyu mtoto.
Ni kweli huyo mtoto bado mdogo, anahitaji malezi yaliyo bora. Umesema unampeleka kwa shangazi yake. Huko unakompeleka shangazi yake akamwangalie kwa hali na mali. Faraja bado mdogo sana, anahitaji malezi yaliyo bora. Pia tunazidi kusisitiza uweze kumtafuta mamake mdogo ili aweze kumlea vizuri zaidi.
Akbaru! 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 Faraja, nimekutana na Akbaru huko njiani.
Ah.
Bado simuoni, nimeingia ndani toka nje simuoni.
Labda itakuwa kaondoka na mtoto.
Hamna mtoto aliyekuwepo hapa, nimekaa naye hapa, nimeosha vyombo naingiza ndani natoka nje simuoni.
Kule kwa bibi ulienda kumwangalia?
Nimeshazunguka hapa kote, sijamuona.
Itakuwa kaenda wapi? Basi twende tukamwangalia hapo mitaa ya mbele.
Ah, twende.
Mbona ngai ngai?
Mdogo wangu amepotea.
Amepotea?
Eh.
Saa ngapi mdogo wako kapotea?
Amepotea majira ya asubuhi. Nilikuwa nimeenda kisimani, nimemwacha mama anaosha vyombo. Mama alivyonihadisia amepeleka vyombo ndani, anatoka nje, mtoto hamuoni. Kwa hiyo tumemtafuta mitaani kote, hatujamuona. Na hivi sasa ninaelekea kwa baba kwenda kumpa hizi taarifa.
Mbona ndo janga tena? Ila sio mbaya. Nenda kamwambia babako. Chochote kinachotokea huko utanijulisha. Tunaona shoga yangu.
Oza. Mwanamume gani huyo? Sio la kubali tu.
Mimi hata simpendi. Tena mzuri. Ah, kama mtoa.
Karibu. Habari zenu sasa hivi.
Mbona fasta hivi?
Shoga yangu. Akibaru kafika?
Hapana, sijamuona.
Akibaru kapotea.
Kapotea?
Ndio.
Ilikuwaje?
Nilikuwa naosha vyombo, naingia ndani natoka Akibaru simuoni.
Jamani, si kesi.
Kwa mjirani kote umeenda?
Nimezunguka pale nyumbani kote, sijamuona. Nikaamua nije huku labda itakuwa kapandisha njia kaja. Hata sielewi shoga yangu, nishauri nifanyaje? Na hata babake sijamwambia. Hivi yupo kilabuni, si yupo wapi? Akirudi si nitamweleza.
Mimi nikushauri. Rudi kwanza nyumbani.
Sawa, ngoja kwanza niende nyumbani ila nitaendelea kwenda kumtafuta. Maana muda mrefu naenda kumtafuta.
Haya, usifuate.
Endelea, endelea. Hii kitu leo hii safi sana. Bwana Wada, endelea. Endelea, endelea. Sasa mbona hapa leo totolo namna hii hapa? Mbona watu hamna? Totolo tu watu siwaoni. Watu wameenda wapi?
Watakuja sasa hivi muda si mrefu.
Baba jambo. Unasemaje bwana? Mbona tunafuatana fuatana tena mpaka kilabuni huko? Unafuata nini mama? Eh?
Nahitajika nyumbani baba, kuna tatizo.
Kuna shida? Shida gani?
Nimeambiwa twende, utaenda kujua kwa huko.
Sasa mimi sitakuwa narudi tu nyumbani, kwani mimi nalala hapa hapa? Wewe sio mpaka uje hapa. Mimi nitarudi tu nyumbani.
Ni tatizo kubwa.
Wewe tangulia. Ah?
Ni tatizo kubwa.
Ah, sikiliza bwana, maana huwezi kujua kama hivi, umeona? Hebu ninyanyue kwanza, nishike mkono mimi. Sasa huwezi kujua hapa.
Kama kuna matatizo gani. Sasa mimi ngoja kwanza mimi niende alafu narudi sasa hivi. Weka tu. Wewe bwana, kama kuna wengine weka, narudi eh. Narudi sasa hivi twende.
Bushiri, vona akili timamu?
Nazo.
Huyu mtoto wa nini?
Nimeamua tu kumchukua. Kwa hiyo atakaa hapa, ataishi hapa.
Lakini bado mdogo mtoto.
Sawa, ni mdogo, ila tutakuwa naye hapa ndani.
Da. Sawa, kwa ushauri.
Hayo ndio maamuzi yangu.
Umenyanyua kule tena nyumbani. Huyu mama yako hapo yuko wapi?
Mimi nilimwacha mama hapa hapa.
Kaenda wapi? Niambie sasa, nini umechonisumbua kutoka kule mpaka hapa?
Baba, Kibalu amepotea na hatujui ameelekea wapi.
Unasema?
Ndio, Kibalu amepotea.
Mtoto wa mtu hawezi kupotea hata siku moja. Nitafutieni mwanangu, mumlete hapa Kibalu aje. Na nitaka Kibalu. Amepotea potea vipi?
Mimi nilikuwa natoka kisimani na kuja hapa nakuta mama anamtafuta Kibalu. Aliniambia yeye alikuwa anaosha vyombo, ameelekea ndani kwenda kuosha vyombo, ametoka hajamuona mtoto.
Taka mwanangu hapa. Sawa? Wewe ndio ulikuwa nakusubiri. Mtoto yuko wapi?
Sasa mume wangu mimi nitafanyaje?
Namtaka Kibalu, afike hapa Kibalu.
Mimi mwenyewe namtafuta, nimezurura kijiji kizima, sijamuona. Leo nakuja naona nilaumu, sasa mimi nafanyaje?
Lazima nikulaumu hapa, mko wawili. Yeye mtoto mdogo hamtaki kumwangalia, mnafanya mambo yenu.
Faraja alienda kisimani, nimebaki mimi peke yangu. Cha ajabu naingia ndani natoka mtoto simuoni.
Namtaka mwanangu sasa.
Mume wangu tukianza kubishana hapa tutakesha kubishana, itakuwa tujadili tufanye kama kwa mwenyekiti tuende tumjue mtoto tunampataje.
Ah, wewe unasema tuende kwa mwenyekiti?
Ndio, twende kwa mwenyekiti.
Ah, Bana pesa ondokeni, twende.
Tutoe taarifa.
Mimi sitaki useme kabisa mambo yenu haya hapa kijinga jinga hapa nyumbani. Mimi sitaki kabisa kusikia. Namtaka Kibalu. Safari.
Hivi una malengo gani na huyu mtoto?
Malengo yangu dada, kutoka kabisa katika hichi kijiji niende kuishi mbali kabisa na huyu mtoto, pasipo mtu wote.
Sawa, lakini mpe taarifa mama yake.
Hilo halina shida. Alisumbui.
Alisumbui unampa taarifa au alisumbui vipi?
Mimi nishakwambia haisumbui.
Lakini mimi ushauri wangu naona ni bora umpe taarifa mama yake, sababu utamweka katika wakati mgumu.
Hilo dada, mimi nishakwambia haisumbui.
Hivi nikuulize swali. Endapo kama utaliona limenikuta tukio kama hili, utajisikiaje?
Sasa mbona sikuelewi?
Unielewi vipi? Naomba nijibu. Ingenikuta kama mimi tukio hilo ungejisikiaje?
Nijisikia kivipi?
Sawa, kwa kuwa ni maamuzi yako, siwezi kuyapinga.
Odi odi hapa. Mzee. Mwite.
Baba! Baba!
Ewe gani?
Nzuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Tuna matatizo kidogo mzee.
Matatizo gani?
Huyu mjukuu wako Akibalu kapotea.
Amepotea?